Naam, habari ya kutwa mtazamaji wa Azam News na kualika katika habari wikendi usiku huu ukiwa nami Rose Mrutu, na kwa upande wa lugha za alama ni Claudia Mwakatobe. Naanza na muktasari.
Hatujapata taarifa rasmi.
Tanzania yavunja ukimya juu ya madai ya baadhi ya raia wake kuwekewa vikwazo vya kusafiri Marekani.
Itasaidia pia majirani zetu, hospitali zinazotuzunguka.
KCMC yawapatia ahueni wagonjwa wenye matatizo yatokanayo na kudhoofika kwa mfumo wa upumuaji. Na waliofariki dunia kwa maambukizi ya virusi vya korona wazidi 40, Ulaya nayo yapata wagonjwa. Naam, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama Apple Store kwa jina la Azam TV Max ili utupate, na tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga amesema Tanzania haina taarifa yoyote rasmi ya mpango wa Marekani kuijumuisha katika nchi ambazo huenda baadhi ya raia wake wakawekewa vikwazo vya kuingia katika taifa hilo kubwa kiuchumi duniani. Kauli ya Waziri Mahiga inakuja baada ya juma hili Rais Trump kuzungumzia mpango huo akiwa Davos, Switzerland.
Wiki hii mkutano wa kila mwaka wa Jukwaa la Uchumi la Dunia ulifanyika nchini Switzerland na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rais Donald Trump wa Marekani, ambaye alizungumza na waandishi wa habari juu ya usalama wa Marekani.
No, we're adding a couple of countries to it. We have to be safe.
Tunaziongeza baadhi ya nchi kwenye vikwazo vya safari.
Our country has to be safe. You see what's going on in the world.
Tunafanya hivyo ili nchi yetu iwe salama.
Our country has to be safe.
Mnashuhudia kinachoendelea duniani na hivyo tunahitaji kuwa salama zaidi.
So we have a very strong travel ban, and we'll be able countries to it. We have to be safe. Our country has to be safe.
Tumeandaa zuio kali la safari lenye nyongeza ya nchi chache.
You see what's going on in the world. Our country has to be safe. So we have a very strong travel ban, and we'll be adding a few countries to it.
Mtatangaziwa hivi karibuni.
Punde baada ya kauli yake hiyo, baadhi ya vyombo vikubwa vya habari vya Marekani vikaandika kuwa vyanzo vyao vya kuaminika vimewadokeza kuhusu orodha ya awali ya nchi hizo. Vyombo hivyo vya habari vinadai kuwa katika orodha hiyo kuna nchi nne za Afrika, wakiitaja Nigeria, Sudan, Eritrea na Tanzania.
Hatujapata taarifa rasmi, lakini mara nyingi vitu hivi vinavyozungumzwa lazima tuzungumze kiserikali. Kunaweza kuwa na taasisi ambazo si rasmi au zisizo za kiserikali au vyombo vya habari vinatoa taarifa, na hata magazeti yetu yalikuwa yanasema labda labda, lakini serikali yetu haijapata tamko rasmi kutoka serikali ya Marekani kuhusu masuala yote hayo.
Jumatano hii ukurasa wa msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania katika mtandao wa Twitter ulihoji juu ya dhana ya watu kuwekewa vikwazo vya kusafiri, huku ujumbe huo ukihitimishwa kwa kuhamasisha ujenzi wa Tanzania. Baadhi ya vyombo vya habari vya Marekani vimesema kuwa huenda orodha ya nchi hizo zitakazokumbana na vikwazo vya safari ikawekwa hadharani Jumatatu ijayo, yaani Januari 27.
Upungufu wa hewa ya oksijeni katika hospitali za ukanda wa kaskazini umeilazimu hospitali ya rufaa ya KCMC mkoani Kilimanjaro kuanza kuzalisha hewa hiyo ikiwa ni moja ya nyenzo tiba kwenye sekta ya afya. Ukanda huo unajumuisha mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, huhitaji karibu mitungi 300 kwa siku kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wenye matatizo yanayotokana na kudhoofika kwa mfumo wa kawaida wa upumuaji. Enos Masanja amefika kwenye kinu cha uzalishaji wa hewa hiyo katika hospitali ya KCMC.
Wagonjwa wanaokumbwa na matatizo katika mfumo wa upumuaji na walio mahututi huhitaji kiasi kikubwa cha oksijeni. Hii ni wodi ya watoto wanaozaliwa chini ya umri au njiti kwa jina maarufu. Watoto hawa huhitaji vifaa maalum kuwawezesha kuvuta hewa ya oksijeni ili kuwawezesha kuishi.
Kila siku mahitaji ya hewa hiyo muhimu kwa binadamu yamekuwa yakiongezeka, si kwa hospitali ya KCMC pekee, bali pia kwa hospitali nyingine ambazo hulazimika kuwaandikia wagonjwa wao rufaa kwa sababu ya kukosa oksijeni. Sasa kinu cha kuzalisha hewa ya oksijeni kimejengwa katika hospitali hiyo kongwe yenye umri karibu miaka 50 kwa lengo la kukabili upungufu huo wa oksijeni.
Mara nyingi tunapata rufaa kwa sababu tu mgonjwa anashindwa kupumua, hivyo wanamleta hapa ili aweze kupata hewa ya oxygen. Sio kwamba kule hawana uwezo wa kumtibu, la hasha, wanao uwezo, lakini tu ni upatikanaji wa hii hewa ya oxygen. Kwa hiyo manufaa ya uwepo wa kinu cha oxygen hapa itasaidia pia majirani zetu, hospitali zinazotuzunguka. Hospitali ina mpango wa kufanya kitu kinaitwa piping. Yaani hii hewa ya oxygen hatutakuwa tunaipeleka mawodini kupitia mitungi, itaenda kupitia njia maalum, mabomba maalum, moja kwa moja kwenye kitanda cha mgonjwa.
Kinu hicho kina uwezo wa kuzalisha hadi mitungi 400 kwa siku na ambayo inaweza kuuzwa kwa baadhi ya hospitali zilizoko ukanda wa kaskazini.
Mtungi huo tunaozungumzia sisi una lita 40 za gesi. Kwa hiyo ujazo wake ni lita 40 za gesi. Lakini uzito ndio hiyo kilo 8. Mtungi mmoja kwa kawaida, kama tuna flow meter za kutosha, mtungi mmoja unatakiwa tumike na mtu mmoja tu kwa sababu ya infection. Huwezi kuwekea watu wawili kwa sababu wote wanapumua.
Hospitali ya rufaa ya KCMC hutumia hadi mitungi 60 ya oksijeni kwa siku. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Zaidi ya wafanyabiashara 20 wa mbao wanashikiliwa kwa tuhuma za kumiliki mbao za miti migumu bila kuwa na nyaraka halali zikiwemo leseni na vibali vya biashara ya rasilimali hizo ambazo idadi yake na thamani yake bado havijafahamika. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, naibu waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu amesema wafanyabiashara hao wamebainika baada ya kufanyika kwa operesheni maalum kama anavyoeleza Joyce Mwakalinga.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu amesema ametoa muda kwa wafanyabiashara hao kuwasilisha nyaraka hizo na kwa wote watakaoshindwa kufanya hivyo watachukuliwa hatua za kisheria. Kwa mujibu wa naibu waziri huyo, wengi wa wafanyabiashara hao wamevuna mbao hizo kutoka miji ya Mpanda na Tabora.
Lakini cha msingi hapa ni lazima wajifunze kufuata utaratibu. Utaratibu wetu ni kwamba unaponunua mazao ya misitu lazima upate risiti ya serikali. Kwa ni muhimu hawa wanaotengeneza furniture, wanaosafirisha mbao, uwe umenunua halali upate risiti ya serikali. Ikiwemo unapoenda kununua milango iliyotengenezwa, huyo aliyekuuzia milango anapaswa kukupa risiti ya serikali alipata wapi mbao. Wewe unakuwa hauna madhara. Ukiwa na hivyo vielelezo vyote, hata faini yako inakuwa sio kubwa, au unaweza usipigwe faini kwa sababu wewe umepata kwenye source inayoeleweka. Kwa yule aliyevunja hatia ndiye atakayeshughulikiwa.
Ni baadhi ya mbao ambazo zimekamatwa na kuhifadhiwa eneo la Nane Nane katika banda la maliasili, huku zikisubiri wahusika wake kuwasilisha nyaraka halali za umiliki wake. Joyce Mwakalinga, Azam News.
Siku moja baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwatuhumu baadhi ya Watanzania waliokuwa wakiishi nchini Afrika Kusini kinyume na sheria, idara ya uhamiaji imebainisha kuwa watu hao waliorejeshwa ni 90. Hapo jana mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliwahukumu baadhi ya watu hao kwa kuwapa adhabu ya kifungo na wengine kupigwa faini kwa kutokuwa na vibali vya Afrika Kusini vibali vya kuishi nchini Afrika Kusini. Mwenzetu Sheila Mkumba amezungumza na msemaji wa idara ya uhamiaji mrakibu mwandamizi Ali Mtanda.
Kundi la kwanza lilikuwa na idadi ya hao vijana 15 ambao tayari wameweza kuhukumiwa kuweza kulipa faini ya shilingi za Kitanzania 50,000 au kwenda jela miezi 18. Na kundi la pili ambalo lilikuwa limehusisha vijana 15 vile vile kati ya wale 30 ambao jana tumeweza kuwafikisha mahakamani, wao wameweza kuhukumiwa kuweza kulipa faini ya 300,000 au kufungwa jela kwa miezi 6. Kwa hiyo jumla ya vijana 21 wao waliweza kushindwa kulipa faini na waliweza sasa kupelekwa katika gereza la Segerea.
Kwa nini vijana hawa wamerejeshwa?
Serikali ya Afrika Kusini ambayo imeamua kuweza kufanya operation si tu kwa Watanzania bali kwa wageni wote ambao wameweza kuishi katika hiyo nchi. Kwa hiyo wale ambao wameweza kubainika kwamba wanaishi katika nchi hiyo kinyume na sheria za nchi hizo, kwa maana sheria za uhamiaji wa huko, basi wameweza kuchukuliwa hatua mbalimbali.
Pamoja na kuweza kurejeshwa katika mataifa yao. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania ndio tumeweza kupokea hao vijana 90 kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo kufanya hivyo ni kosa, na ndio maana tumeweza kuwafikisha mahakamani na kuweza kuwashtaki kwa kosa hili la kuweza kuondoka nchini bila kufuata taratibu zile za uondokaji.
Utaratibu huu wa kurejesha raia ambao wanaingia katika mataifa tofauti bila kufuata utaratibu umekuwa ukijitokeza mara kwa mara. Nani anaingia gharama ya kurejesha vijana hao?
Ni za nchi husika, nchi ya Afrika Kusini, lakini kwa kushirikiana vile vile na Tanzania kwa maana ya ubalozi wa Tanzania, wameweza sasa kuweza kuwarejesha hawa hapa nchini.
Shida ni nini hasa mpaka vijana wanaamua kuhamia katika mataifa tofauti bila kufuata utaratibu?
Wanadhana hiyo kwamba labda kwa kutoka na kwenda katika zile nchi nyingine ambazo hizi nchi jirani, lakini na zile nchi nyingine ambazo ni za ng'ambo, hasa katika nchi ya Afrika Kusini, basi wana matarajio kuwa labda kama kuweza kupata maisha mazuri kule wanakokwenda. Lakini niseme tu kwamba hizi ni hisia tu ambazo ni potofu, kwa sababu wako wengine ambao tumeweza kuwahoji na kuona kwamba kwa kweli lile ambalo walikuwa wakidhani kwamba kutoka kwenda huko kwamba ungeweza kuweza kuishi katika maisha hayo, basi hali imekuwa ni changamoto, imekuwa ni tofauti kwao.
Ni msemaji wa idara ya uhamiaji mrakibu mwandamizi Ali Mtanda alipokuwa akizungumza na Sheila Mkumba. Mkoa wa Njombe umeanza mikakati ya kuendeleza ustawi wa zao la parachichi likiwemo kushughulikia changamoto zote, mathalan kukidhi masharti ya soko pamoja na kuwa na bei itakayowanufaisha wakulima badala ya madalali. Emmanuel Kalemba anatueleza kile kinachofanywa kwa sasa.
Kukutana kwa wakulima, wanunuzi na wataalamu wanaounda mtandao wa kilimo cha parachichi kumetokana na mikakati ya kulifanya zao hilo kuwa endelevu ili kuwanufaisha wakulima ambao wanatamani kuwepo na uzalishaji unaokubalika ili waweze kuwa na bei inayoridhisha.
Hiyo bei ukishataja bei ya chini mno inawa discourage mara moja watu wakulima wanaanza kusema ndio hayo mazao ya parachichi hayo tuliyosema hayo bei zake mwishoni huko tutaumia.
Tunataka tukubaliane kwamba wao kama wanunuzi tunadhibiti haya magonjwa kwa kutumia viuatilifu vya aina gani au viuakuvu vya aina gani ambavyo masoko yanakubaliana.
Mwakilishi wa makampuni ya wanunuzi wa parachichi ambao wanawekeana mikataba na wakulima wamebainisha eneo la matumizi ya pembejeo yanavyokwamisha jitihada za kilimo hai cha parachichi.
Hiyo serikali itusaidie yale madawa yote ambayo yapo sokoni yamepitishwa mkulima aweze kuyatumia, lakini kwenye soko la kimataifa hayakidhi vigezo, yaweze kuondolewa sokoni.
Kwa pamoja, wakulima, wataalamu na wanunuzi wamekubaliana kuwa na utaratibu wa kuratibu wanunuzi wa parachichi ili kuondoa madalali wanaojitokeza wakati wa mavuno, ambao baadhi yao huchuma matunda ambayo hayajakomaa, lakini pia kuwa na kanzidata za mashamba ya parachichi ili kuwatambua wakulima wote wanaofanya kilimo hicho.
Kilimo cha hai cha parachichi inawapatia watu bei iliyo nzuri, na sasa mwitikio wa masoko ya nje ni mkubwa, lakini masoko ya nje yana masharti yake.
Jambo lingine ambalo limezungumzwa ni kuhusu mikataba ambayo wakulima wamekuwa wakiifanya dhidi ya wanunuzi wa parachichi, kwamba huenda baadhi ya wanunuzi wamekuwa na mikataba ya kijanja ujanja ambayo inashindwa kuwapa fursa wakulima kuendelea kustawi katika zao la parachichi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Idadi ya watu wanaofariki dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya korona nchini China imeongezeka na kufikia 41 baada ya watu 15 kufariki dunia huko Wuhan Jumamosi hii. Mbali na vifo, idadi ya wagonjwa nayo inazidi kupanda na kuwa takriban watu 1300 katika maeneo mbalimbali duniani, ambapo kwa mara ya kwanza baadhi yao wamegundulika barani Ulaya.
Mamlaka za China zinasema virusi vya korona vinasambaa kwa kasi katika maeneo mbalimbali, ambapo kwa sasa zaidi ya majimbo, mikoa na manispaa 30 zimeshaathiriwa. Pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali kukabiliana na hali hiyo, China inawasisitiza watu wake kuzidi kuchukua tahadhari. Hapa ni Wuhan, ambako ni kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona nchini China. Wenyeji wa eneo hili wanafurika kwenye maduka ya dawa kununua vifaa na dawa mbalimbali kwa ajili ya kujikinga. Baadhi yao wamesema wana wasiwasi kiasi, lakini wanafarijika na jitihada za makusudi zinazochukuliwa.
Nchi mbalimbali zinachukua tahadhari kwa kuendesha zoezi la uchunguzi wa afya za abiria wanaoingia kwenye maeneo ya mipaka, viwanja vya ndege, vituo vya treni na bandarini. Zoezi hili limeifanya Marekani kumbaini mgonjwa wa pili huko Chicago, huku Ufaransa ikiwa ni taifa la kwanza Ulaya kupata wagonjwa hao.
The patient is a woman in her 60s.
Mgonjwa huyo ni mwanamke wa miaka 60.
Most importantly, I'm pleased to report that she is clinically doing well and is in stable condition.
Kitu cha muhimu ni wafahamishe kuwa anaendelea vyema na ameimarika kiafya.
She traveled to Wuhan, China in late December and returned to the U.S.
Alienda Wuhan Disemba mwaka jana, akarejea Marekani Januari 13, na siku chache baada ya kufika kwake akaanza kutojisikia vizuri.
on January 13th. A few days after arriving home, the patient began to feel unwell.
Nous allons mettre tout en œuvre aujourd'hui pour circonscrire cette épidémie, sachant qu'il est possible, voire probable, qu'il y ait d'autres cas, notamment en Europe, parce que ça n'est pas parce qu'il n'y a pas d'autres cas en Europe, parce que ça n'est pas parce qu'il n'y a pas d'autres cas repérés aujourd'hui qu'il n'y a pas d'autres cas qui circulent.
Tutafanya kila linalowezekana kukabiliana na maambukizi haya, tukifahamu inawezekana kuna wengine wapo hususan barani Ulaya. Hata kama hamna mtu mwingine aliyebainika zaidi ya hawa, haimaanishi kuwa hamna wenye maambukizi.
Tayari Wizara ya Afya ya Tanzania imewatoa hofu wananchi kuwa hakuna mtu mwenye maambukizi ya virusi vya korona mpaka sasa, na tayari imeweka mikakati madhubuti ya kuwabaini wagonjwa hao. Raymond Nyamihula, Azam News.
Viongozi wa vyama 10 vya siasa visiwani Zanzibar wamewataka wananchi kutoipoteza nafasi ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ili watumie ipasavyo haki yao ya msingi ya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu. Rai hiyo imetolewa na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini, Amir Hassan Amir, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Zanzibar kwa niaba ya viongozi wa vyama vya ADA Tadea, NLD, DP, SAU, UPDP, AFP, ADC, TLP na NCCR Mageuzi.
Siasa nchini, tunawaomba wananchi wote wenye sifa ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ambalo litawawezesha kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao waende wakajiandikishe kwa kila mwenye sifa ya kujiandikisha. Ndugu wanahabari, zoezi la uandikishaji wenyewe mnajua limeanza kule kisiwani Pemba Micheweni na bado linaendelea katika wilaya nyingine za kisiwa hicho. Tunawaomba wananchi kutokubali kudanganywa na kurubuniwa na viongozi wao wa kisiasa ambao wameanza kutoa kauli zenye lengo la kupotosha na kuvuruga zoezi zima lisifanyike kwa maslahi ya nchi.
Ni Amir Hassan Amir, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia Makini. Kuelekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amesema wanatambua nafasi ya vijana nchini na hata utekelezaji wa ilani yao hauliweki kando kundi hilo. Polepole amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na vijana wa chama hicho UVCCM wa Chuo Kikuu cha Tumaini kampas ya Dar es Salaam.
Ukija kwenye idadi ya watu, watu wengi zaidi kwenye nchi yetu ni vijana na watoto, lakini watu ambao wana mchango wa kufanya kazi kila siku kwenye nchi yetu kwa zaidi ya asilimia 65 ndio wazalishaji, iwe viwandani, iwe maofisini, iwe mashambani, iwe kwenye biashara na ujasiriamali, ni vijana. Mambo mengi ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli anayafanya kwenye nchi hii, wanufaika wake ni kundi kubwa la watoto wa leo na vijana wa leo, ninyi ambao tumekutana hapa leo.
Ni Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM. Na bado uko nami katika habari wikendi usiku huu. Naitwa Rose Mrutu, nitarejea. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa na Jamal Hashim.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 sana. Asante sana Rose Mrutu kwa taarifa hiyo habari. Na sasa hakika ni wasaa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea utabiri huu usiku huu. Matarajio yetu ni kwamba takriban maeneo mengi ya nchi tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, Mvua zoambatana na ngurumo za radi. Maeneo machache tu usiku huu ndio yatakayokosa mvua. Maeneo yenyewe ni maeneo ya Ziwa Victoria. Maeneo yote hayo usiku huu zitasikika ngurumo za radi tu. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini hali kadhalika utavuma kwa kilomita 20 kwa saa ukitokea. Hali ya bahari ni shwari kabisa isiyokuwa na bughudha. Hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote hapa, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali hiyo hiyo, hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Wakati ukanda wa Ziwa Victoria katika mji wa Bukoba hapa na Mwanza hali kadhalika Shinyanga tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi, isipokuwa mji wa Musoma utaendelea kukosa mvua kwa siku ya kesho, tunatarajia kuwa na ngurumo za radi tu. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma na Sumbawanga tunatarajia kuwa na katika mji wa Kigoma pamoja na Tabora tunatarajia maeneo yote haya kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, isipokuwa mji wa Sumbawanga mvua hizo ambazo zitaambatana na ngurumo za radi zitakuwa havina vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, hali kadhalika mji kasoro bahari hapa Morogoro, maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na hapatakuwa na vipindi vya jua, isipokuwa mji wa Morogoro tunatarajia kutakuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo hayo. Na maeneo haya ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Hali kadhalika baadhi ya maeneo haya tunatarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo, hasa katika mji wa Iringa. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Tunasisitiza na tutaendelea kufanya hivyo tu wakati wote tunapopata nafasi ya kuleta utabiri wa hali ya kwamba wale wakazi wa mabondeni wanapaswa kuchukua hatua stahiki kutokana na mvua hizi kubwa ambazo katika baadhi ya maeneo zitakuwa kubwa. Wakulima, ni neema kwenu. Angalia kwa namna gani mnaweza kutumia mvua hizi kuzalisha mazao yanaendana na hali. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, alamsiki hadi wakati mwingine tena, asante.
Naam, baada ya utabiri huo wa hali ya hewa na Jamal Hashim, tunaendelea na taarifa ya habari. Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amewaasa waumini wote wa dini ya Kiislamu nchini kufanya kazi kwa bidii ili kujiendeleza kiuchumi na kuchangia maendeleo ya nchi. Ameeleza hayo jijini Dar es Salaam alipofungua semina ya uelimishaji juu ya wakfu wa sarafu ambao ni mfuko maalum ulioandaliwa na benki ya PBZ kwa lengo la kuweka fedha kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza na wenye mahitaji maalum.
Tuombe jambo hili liwe ni endelevu ili Waislamu waweze kufaidika na uelewa mzuri wa masuala yote ya kibenki. Sasa hivi Waislamu tumekuwa kama tumerudi nyuma katika utafutaji na katika masuala ya uchumi. Uislamu umetuhimiza uchumi, lazima tuhangaike na masuala ya mali. Kuna watu wengine wanasema mimi mcha Mungu na nani mambo ya mali mimi mwenyewe mimi na akhera tu. Akhera umevaa gunia hapo, umevaa nguo. Hiyo nguo imepatikana vipi kama sio uchumi? Unaweza ukasali vipi wewe bila uchumi? Wayumdidkum bi amwalin wa banin. Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani masuala, Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu wa uchumi.
Ni Sheikh Abubakar Zubeir, Mufti Mkuu wa Tanzania. Namna kwa nukta hiyo sina la ziada, namaliza na muktasari.
Hatujapata taarifa rasmi.
Tanzania yavunja ukimya juu ya madai ya baadhi ya raia wake kuwekewa vikwazo vya kusafiri Marekani.
Itasaidia pia majirani zetu, hospitali zinazotuzunguka.
KCMC yawapatia ahueni wagonjwa wenye matatizo yatokanayo na kudhoofu kwa mfumo wa upumuaji.
Na waliofariki dunia kwa maambukizi ya virusi vya korona wazidi 40, Ulaya nayo yapata wagonjwa. Naam, nakushukuru sana mtazamaji wa Habari Wikendi. Usiku huu ulikuwa nami Rose Mrutu, na kwa upande wa mkalimani wa lugha ya alama ni Claudia Mwakatobe. Nikutakie usiku mwema.